Na watu watatu wameaga dunia huku wengine sita wakipata majeraha mabaya na baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kuhusika katika ajali kwenye barabara ya Narok Nakuru. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi eneo la Narok ya kati John Momanyi amesema ajali iliyotokea wakati wa asubuhi pale matatu hiyo iliyokuwa ikisafiri kutoka Narok kupoteza mwelekeo baada ya hitilafu ya magurudumu ya nyuma. Momanyi alithibitisha kuwa waliofariki papo hapo kumradhi ni dereva wa matatu hiyo na abiria wawili. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Narok.
The cause of the accident, as per the preliminary investigation, is that the vehicle had a tire burst, two rear tire burst of the vehicle. That is what caused the accident, and as a result, the vehicle rolled several times. Now, it's very unfortunate, and we say we pass our message of condolences to the families that have lost their lives.